Nawasalimia popote mlipo, hamjambo. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo, nimeokoka. Yesu ni Bwana, naliinua jina lake takatifu sababu ya baraka zake na kunilinda. Niko hapa si sababu jingine, ni sababu tu ya kunena wema na utukufu wa Bwana. Na kwa hivyo nataka ushike ile gadget ambayo Mungu amekupa na unaitumia. Nilikwambia naomba tu ile jambo unaweza kunisaidia sana ni kugawana ujumbe huu, maana kazi yangu ni ku win souls. Hivyo unaposhare tupate mtu mmoja atakayezijua njia za Bwana na kumrudia, itakuwa ni jambo la baraka sana na litakuwa ni jambo la kumuinua Mungu. Hivyo kazi yako tu ni ambayo nitakupa tu, shika simu yako uweze kushare mahubiri haya na utabarikiwa na Bwana atakutenda mambo mema. Ukishamaliza vile, chukua Biblia yako takatifu usome, ufungue nami katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5, in the book of Matthew chapter number 5, Mathayo mlango wake wa 5, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa na Bwana atatutenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo tulikuwa tunaomba, Roho Mtakatifu wa Bwana ananihimiza ya kwamba there are some people in this church ambao Bwana atawapatia fursa jingine. Umejaribu sana, umeng'ang'ana sana, imeshindikana. There is a second chance ambayo Bwana atapatia watu wake. Ulijaribu kazi mahali ikakosekana, there is a second chance. Enda ujaribu tena. Ndoa yako ilizambaratika, enda ujaribu tena. Mea Elizabeth Kang'ethe kutoka kule London, God bless you so much. Mambo yako yamekuwa mazito, nenda ujaribu tena. There is a second chance. Mathayo mlango wake wa 5, tutaanzia katika mstari wa ngapi? Mstari wa 5, na tutabarikiwa. Matthew chapter number 5, na tutaanzia mstari wa 5. Baada ya siku moja Yesu Kristo alipomaliza kuhubiri Injili, maandiko inasema akapanda kwenye mlima na akaketi chini ili kuwafundisha wanafunzi pamoja na mitume pamoja na wale ambao waliokuwa wamemfuata. Akaanza kuwahubiria na kuwafundisha ni akina nani ambao wataupata uzima wa mbinguni, ni akina nani ambao watapata fursa ya kuinherit the kingdom of God. Na nataka ukajipime na maneno ambayo tutayasoma siku ya leo, na katika hali ya kujipima uniambie wewe umesimamia wapi, na mimi Pastor Kiongo Kamande nitakuambia nimesimamia wapi. Tutajua ni wapi ambapo tumesimamia, na ninajua kwamba Roho Mtakatifu atatushughulikia. Karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja. Maandiko inasema heri wenye upole, na ushike sana. Ni heri wenye upole, ni heri wenye upole. Ni wangapi tulio nao mahali hapa ambao ni wapole? Maana wenye ni wapole, maandiko inasema namna gani? Maana hao watarithi nchi. Kuna hali ya kurithi mbinguni na kuna hali ya kurithi nchi, na nataka nikufafanulie hapa, maana watu wengine wanasema hakuna mbinguni, tutarithi dunia hii. Dunia hii utairithi, na kuirithi ni kusema namna gani? Mungu atakupa mambo yaliyo mema katika dunia hii. Maandiko inasema ya kwamba nĩ muoyo maita igana gũkũ thĩ, indo iria ciothe njega Ngai nĩagatũne. Vitu vyote ambazo ni mzuri tunazozitamani kwa akili na macho yetu. Unaona jumba mzuri unaitamani, unaona gari mzuri unaitamani, unaona shamba, wewe ni mkulima unaitamani, unaona familia mzuri unaitamani. Utarithi dunia hii, utarithi nchi hii katika hali ya kukabidhiwa mambo yaliyo mema. Na ushike vizuri, utakabidhiwa mambo yaliyo mema. Hiyo ndiyo inaitwa kurithi nchi. Baada ya kuwa mtakatifu, Tafuta ukweli na haki, kuwa mpole wa moyo, kutafuta amani na wale watu wengine, kuwa mtu mtiifu, kuwaheshimu walio wakongwe kukuliko, kulitii neno la Bwana. Ni lazima utarithi dunia hii mambo ambayo ni mazuri, hautaishi maisha ya kuteseka. Na baada ya kuirithi, maandiko inasema naye Yesu akasema ya kwamba nimeenda kuwaandalia mahali, na isingekuwa ni vile, ningekuwa tayari nishakuja na kuwafahamisha na kuwajulisha ya kwamba hakuna mahali ambapo nimeenda kuwaandalia. Tuandamane vizuri. Kwa hivyo upole wako, upole wa moyo, upole wa moyo, upole ulio nayo, unachokozwa na watu haujibizani nao, sababu ndani yako kuna kile ambacho unakifahamu, kuna mahali ambapo unaelekea. Hebu nikuulize, kuna faida gani mtu akuite mbwa umuite mbwa? Kuna haja gani na kuna faida gani? Itakufaidi nini unaponitukana kuniita mbwa? Unaponitukana na kuniita kahaba? Unaponitukana utakuwa maarufu wa matusi katika watu waliokuzunguka, lakini kile ambacho kinakugoja ni kitanzi na moto ambao ni wa milele na milele. Na kama ungeshika maneno haya, maana kuna watu maarufu ni kama walienda shule ya matusi, lakini maandiko inasema thawabu yao walio nao katika mikono yao, maana wameshapokea na kulipwa yale mambo ambayo wanahitaji. Wapendwa, hata mnapoongea katika nyumba yako, wazee mlio hapa, hapana tukana mke wako hovyo hovyo. Iko hoja gani? Iko faida gani ya kumtukana? Kama amekuchosha, mwambie umenichosha. Hakuwa ameua mtu kwao, hakuna dhambi kubwa alikuwa ametenda kwao ya kwamba akienda atakataliwa. Mnaweza achana na wewe ukuwe wewe ndiyo kizuizi cha baraka zake. Kuna faida gani utukane mke wako, umnyoroshe vibare, makofi? Iko haja gani mwanamke uliye hapa kutukana mme wako mbele ya watoto? Ina faida gani? Haina faida yoyote. Inakufanya kuwa mtu ambaye ni shupavu kwa matusi, lakini katika ufalme dignity yako inazidi kushuka na kushuka na kushuka, ukimwelekea kwa baba yako Shetani, sababu ndiye baba wa matusi yote. Heri wenye upole. Watu wengi hawapendi injili iliyo ya ukweli. Hawataki injili ambayo ni wa kuwafungua. Wanataka injili ya kuwekelewa mikono, wapokee baraka, wapokee nini. Haina faida. Itakufaidi nini kutusi mtu? Itakufaidi nini? Biblia inasema ya kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye kiu ya haki, yani una kiu cha kutenda haki. Oh my God, some of the times Roho wa Mungu huwa ananifundisha mambo mazito sana ndani ya moyo wangu. Imagine kama vile ambavyo unaonea kiu maji, uwe na kiu ya kutenda haki pasipo kumtenda mtu mabaya. Uwe na kiu cha kutenda mambo yaliyo ya haki. Gai, ni watu wangapi dakika hii ninaozungumza nao? Ni watu wangapi wanaosikia injili hii? Ni wachungaji wangapi tunahubiri? Ni maaskofu wangapi tunahubiri? Ni wangapi wamepewa fursa ya kuwa na kiu cha haki, lakini hawana kiu cha kutenda lile jambo? Jesha ndi langu, unajua ya kwamba yani kuwashwa na kiu cha kutenda haki, ile shauku ya kutenda haki. Biblia inasema ya kwamba ni heri wenye kiu na njaa ya kutenda haki, maana hao watashibishwa. Katika kutenda haki hautajua ukishibishwa. Nimekuambia mama amenipata hapa, sijui kama amekwaruzwa na upanga ama ni nini ama ni nini. Na ninapoangalia kimo cha miaka yake natamani mamangu angekuwa hai. Wengine na wao walio na wazazi hawana fursa ya kuwatenda haki, wanaona ni sawa tu. Hebu acha niwaambie kwanza, wale watu mnadharau wazazi, kuna siku moja utaenda nyumbani utamkosa, utaenda kulia kwa kaburi, laiti mama ungekuwa hai unisaidie.
Laiti ungekuwa hai unibariki. Kuwa na kiu cha kutenda haki. Sophie Kamboi, watu waliokuzunguka, watu walio karibu na wewe, unaowadharau kila siku, unaoona ya kwamba hawana msaada, ukuwe na kiu cha kuwatenda haki. Kuna Mungu amekubariki na mume, hauwezi ukamtenda haki. Madharau, matusi, kumuongea kila wakati, kumsema kila wakati. Uko na mke unamnena kila wakati, unaona si kama mtu, unaona ni kana kwamba kawaida kuwa kwa nyumba yako. Ngoja siku moja Mungu amchukue, utashangaa sana, utalia kwa kaburi. Tajaribu kulilia mavazi yake, angekuwa hai umuone. Utalia na picha zake, lakini sababu haukumtenda haki, ameshachukuliwa na mwenye haki. Unajua Mungu ni mwenye haki, na anapokupa mtu mwenye haki ukose kumtenda haki, Mungu humnyakua mwenye haki, ndiposa amfanyie haki, na wewe ubaki bila yule ambaye haukuwa unamtendea haki. Sijui kama imeingiana. Jose Karanja, sijui kama msemo wangu unauelewa vizuri. Siku moja huyo mke unayemdharau, unayetoka kazi unampita, unampita kwa kiti, hawezi ukamsalimia, hawezi kujua ameshinda namna gani. Anakuambia ninaumwa na kichwa, hautaki kushughulika. Siku moja utamkosa, utalia mpaka utatoa makamasi kilo 2. Mimi nakwambia ni heri wenye njaa na kiu cha kufanya haki, mfanye haki mliye naye, mtende haki mliye naye. Sio kawaida mpendwa kuwa na yeye. Mtende haki, mtende haki. Na wamama waheshimiwe. Na nitatangaza kwa sauti tena, wamama waheshimiwe. Mlijuana na yeye akabeba mimba kwa miaka kama 3, anageuka kuwa mtoto. Kati anapozaa anageuka kuwa mtoto, anabeba mimba, anaenda hospitalini kuzaa, anapiga nduru, anaita majina zote. Wewe umelala kwa nyumba, naangalia wrestling, naangalia cartoon, naangalia kunkumbaki na zile vitu zingine unaangalia. Ako kwa theater mpaka unatia kitabu sahihi. Akichomoka ni sawa, akikufa ni sawa, na haumtendi haki. Lazima umtende haki ukipenda na usipende, maana usipomtenda haki, mwenye haki atamtenda haki. Anazaa, anakuja kwa nyumba, mtoto hata dakika 2 hauwezi kushika. Hey, chukua huyu mtoto, toa mavi. Unaona sasa, hey, amenikojolea, hey, anakunia kunia hapa. Wacha nikwambie, wacha kusema kuna kunia kunia. Kuna wengine watoto wanazaliwa bila sehemu ya kunia. Wacha kelele ulio nayo. Wacha kelele ulio naye. Na udhibiti sana maneno ya kinywa. Mwenye haki anapoamua kumtenda haki unayemdhulumu, hiyo ndio siku utashangaa. Ndiposa unapata wengine unamwambia sasa umenichosha, toka hapa. Kwenda kwako umenichosha, toka kwenda. Unafikiria kwamba umemdhulumu, kumbe mahali ambapo umemwekelea, mahali ambapo umemfukuza, kuna mikono ya mwenye haki ambayo akiwa mbinguni aliona ya kwamba haumtendi haki, akamweka katika mikono ambayo itamtendea haki. Ndiposa unaweza patana mwanamke waliachana na mzee fulani, ametajirika, mkiwa na yeye mpaka hakujua gari, maana gari yako ni ya kubeba makahaba. Mnapitananga naye barabara akienda kanisa, hauwezi kumbeba. Kikwambia tafadhali, si unikimbize mahali fulani, hauwezi. Hata dakika 2 hauwezi pata. Acha nikwambie, kuna Mungu mwenye haki ambaye akiamua kutenda haki unayemdhulumu, hata wewe utashangaa. Heri wenye njaa na kiu cha kutenda haki, maana hao watashibishwa. Nataka uyashike maneno haya vizuri. Mungu atakapoamua kuwashibisha wale ambao unawadhulumu, kuwashibisha na haki yake, utashangaa.
Huwa naangalia mke wangu nyakati zingine nashangaa. Akijifungua mtoto anageuka kuwa mtoto. Mpaka zile lugha anaongea, anaongea mpaka lugha za kitoto. Anamwimbia nyimbo za kitoto ndiposa mtoto apanue kinywa akubali kukula chakula. Kuna wakati anakataa matiti, anakataa chakula, anakataa kila kitu. Kazi yake ni kilio. Wewe umelala umegoroma, unawaambia kwenda mkalale kwa kiti, mnampigia kelele, kesho niko kazi. Najua watu wengi hamtanipenda kwa injili hii. Wamama, huyo mzee unayemdhulumu, huyo mzee unayemdhulumu, unamwacha kwa nyumba. Krismasi hii ukamwacha kwa nyumba, ukadanganyanya mko kazi, ukachukua likizo, ukatembea mbali sana na jimwanaume jingine. Yeye mwenye haki anaona akiwa mbinguni na kuangalia, anaona oh, Wanjiru, umepitia hiyo njia, unamdhulumu yule ambaye unapaswa kumtenda haki, unamdhulumu. Mwenye haki atakapoamua kumtenda haki mdhulumiwa, mdhulumu, utalilia choo. Sitaki nikwame kwa ule mstari sana, maana huo mstari nikikwama ndani yake tutatoka hapa saa 11. Sitaki nikwame kwa huo mstari, lakini nataka ushike mstari huo kwa njia ya upana. Najua wengi mumeusoma huo mstari, najua wengi mumeusoma, lakini kwa ile njia ambayo Mungu ananifunulia siku ya leo, jifunze kutenda haki. Jifunze kufanya nini? Viongozi mliokalia viti, mnaendelea kunyanyasa wengine, mnaendelea kudhulumu wananchi. Wakati mwenye haki atakapoamua kuwatetea wale ambao mnawadhulumu, oi, sitaki nikwambie vile kutafanyika, lakini mtalia. Kuna wakati ambapo Mungu akiwa mbinguni anaamua kuwatendea, anaamua kuwatetea wadhulumiwa, wale waliopaswa kutendewa haki. Kuna wakati ambapo Mungu anaamua kuwatetea, na wacha nikwambie, waliotenda dhuluma kwa waliopaswa kutendewa haki wanaoshwa kwa muosho mmoja kama Omo, kwa muosho mmoja. Am I talking? Can I go further? Wewe ambao uko na boyfriend, uko na watano, Krismasi hii walikutumia pesa mpaka ikajaa kwa simu, uliwaingiza box, hawajuani mpaka saa hii M-Pesa yako inasoma 180 something thousand za watoto wa watu. Badala ya uwatende haki, uliwadhulumu. Wengine walikopa ndiposa wakufurahishe. Siku yako ya kudhulumiwa itakapofika na wale uliowadhulumu wainuliwe, utalia. Mambo mengine msiyafanye kimzaha mzaha, maana katika Mungu aliye mbinguni ambaye ni mwenye haki, anapoamua kulipisha kizazi linakuwa jambo la machozi sana. Unajua kuna mzee fulani unadanganya mahali, hautaki akuoe sababu ya mapenzi. Na angalia unaona ndio ni mzee, ni sampuli ya mama ya baba yako. Kinasema mimi no thuri no nginya ingire box, sio bia ndingĩtera irio ro ũguo. Wacha nikwambie, unapomdhulumu na mpangilio ulio nao na akili na mawazo ulio nayo yabadilishe, maana ndio utamdhulumu. Wakati wa kudhulumiwa kwako, mpendwa, nakwambia utalia. Ni heri wenye njaa na kiu cha haki. Ni heri wenye kiu na njaa ya kutenda haki, because the Bible imesema maana hao watasibishwa. Ni wangapi wana kiu cha kutenda haki? Kama uko hapa Na uko na kiu cha kutenda haki, I prophesy unto you, Bwana Mungu wetu wa mbinguni yuko tayari kukusibisha, kukusibisha kwa pesa, kukusibisha kwa furaha, machozi ambayo umefanya ulie, umedhulumika mpaka ukalia. Bwana yu tayari na malaika yu tayari, ameshika kitambara cha kukupanguza machozi, ewe mdhuluma uliyedhulumiwa. Kuna Bwana ambaye anatenda haki. Naomba moyo wako ukawa na kiu cha kutenda haki, moyo wako ukawa na kiu cha kutenda yaliyo mema. Wacha nikwambie ukweli ulioko. Mimi sitaki sadaka ya mtu, nitakwambia injili itakayokutoa katika ufungwa, itakayokutoa katika utume. Na hata kama wewe unanipa fungu lako la kumi, na fungu lako la kumi linatokana katika hali ya kudanganya mzee wa mtu mahali fulani, mtu ambaye unaudhurumu, mtu ambaye unamdhurumu, tafadhali usinipee. Sitaki kuambukizwa laana na sitaki kuhesabiwa na wadhurumu. Tuwekwe katika kiwango kimoja. Kama sadaka yako unayoitoa wakati ambapo inahitajika kutolewa, unaitoa sababu kuna mtu mahali ambapo unamchorea na ni yeye anakupa hizo pesa, na kuomba mbele za Bwana, sadaka hiyo usiwahi itoa kwenye madhabahu ya Pillar of Light Worldwide, maana mimi sitaki kugongwa na kombora ambalo linafanya mazoezi mbinguni, na litakapoachiliwa kwako litakudhulumu na wale ambao wamekukaribia nao ambao ni wahusika mliohusika pamoja nao katika hali ya kudhulumu wengine na kuwanyanyasa wengine. Heri nilale njaa. Katika shamba hii kuna terere, kuna managu. Ni heri nichimbue hizo. Kuna mtu ananiulisha kuvutavuta managu hapa na kwenda kupika. Nisibishwe na kile ambacho nimekipata kwa hali iliyo ya ukweli, na ndiposa siku ya kusibishwa nikasibishwa, mbali sitatendwa dhuluma wakati ambapo watendwa dhuluma watakapokuwa wakitendwa dhuluma. In Jesus mighty name. Maana kile kimeharibu injili ya siku hizi ni pesa, mapato, baraka usiyoitolea jasho. Hiyo ndiyo imeharibu mwili wa Kristo. Mimi hatutashiriki pamoja na wewe kutenda dhambi aina hiyo, na nimekukanya. If you are here, if you are here, na wewe ni mwizi, umekuwa ukitoa sadaka katika pesa za ukora, katika pesa za dhuluma, katika pesa za unyang'anyi, sadaka hiyo mwaka wa 2021 usiitoe katika madhabahu hii. Kama umekuwa ukisupport hali ya kulipa hall na studio ambaye tuko naye, ofisi yangu pale Kiambu, umekuwa ukitoa pesa zako mfukoni, na ni pesa sio za haki, sio za mshahara wako ama biashara uliyoiweka, ni kunyang'anya, unanyang'anya. Kuna watu wanalia mahali, kuna watu wanaomboleza usiku na mchana. Usitoe, ni heri hiyo kanisa iwekwe kafuri, lakini hatutakubali kuambukizwa hali ya laana ya kutoka mbinguni na kunyoroshwa na Mungu na kutendewa mambo ya dhuluma sababu ya mambo kama hayo. Mimi sitaki na sitaki na sitaki na sitaki. Tunaingia mwaka wa 2021 na tutakuwa na neno la kutabiria mwaka. In the year 2021, siku ya Thursday kuanzia saa 5:30 usiku nitakuwa na neno la kufunga mwaka. Saa 6 kamili nitakuwa na neno la kutabiria mwaka, na sababu nataka kuingia mwaka wa 2021 na jeshi ambalo litakuwa na muondoko mmoja, litakuwa na imani moja, Litakuwa na mwelekeo mmoja, litakuwa na ombi moja, litakuwa na kauli moja, litashika mwondoko mmoja. Sitaki kamwe kuingia katika mwaka wa 2021 na watu ambao wamefanya dhuluma, pengine wamehijack baraka za kanisa. Pengine Bwana anapotutazama ndiyo tuko tayari kubarikiwa, tunatafuta utakatifu kwa kweli na haki, lakini baraka hazitufikii sababu ndani yetu kuna watu walitenda kama vile yule jamaa alivyotumwa na Yoshua, akanyakua mali na kuficha, akafanya watwangwe walipokwenda Ai. Nataka watu ambao wana kiu na njaa, wana kiu na njaa ya haki, naye Bwana mwenye kutenda baraka na utukufu atazidi kuzitenda na kuziinua. Kila mtu tunajijua na tunajielewa. Uko na fursa ya kutubu na uko na fursa ya kuendea Bwana na kumwambia, nimekuwa nikitenda mambo haya, nimekuwa nikifanya biashara hii. Haleluya! Na kama pia wewe unafanya kazi ya ukahaba, ni mambo na kukanya ambayo mimi sitaingia nayo mwaka wa 2021. Kama wewe unafanya ukahaba, wewe sio mtoto, unajua vizuri na vibaya. Unauza mwili wako upate riziki, unatupa sadaka yako, unatupa fungu lako. Naomba nikiwa nimenyenyekea chini ya Bwana, tafuta mahali pengine kama hautatubu na kurudi katika njia za Bwana. Kama hautatubu na kurudi katika njia za Bwana, mlango wa madhabahu hii uko wazi. Unaweza pita mahali pengine ambapo utatenda dhambi bila kuulizwa na mtu. Na hakuna siku hata moja nitabadilisha ujumbe ninaohubiri sababu natoa sadaka. Sitabadilisha, nitahubiri kile ambacho Roho ananiarifu kukisema. Acha nisome mstari wa 7. Heri mwenye rehema, maana hao watapata rehema. Wale ambao wanawaonea wale watu wengine rehema, maandiko inasema pia wataonewa rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kama uko hapa unatamani kumuona Mungu, if you are here unatamani kumuona Mungu, nirudie tena, kama uko hapa unatamani kumuona Mungu, mstari ni mchache mno huyu, unasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Safisha moyo. Kama uko hapa wewe umekuwa nĩwĩiragio ngoro nĩ andũ, unahitaji maombi. Uko hapa moyo wako sio safi, nĩwĩiragio ngoro nĩ andũ. Omba Bwana akupe moyo safi, moyo wa kuwapenda watu, moyo wa kuwaheshimu, moyo wa kufurahia baraka za wengine, moyo wa kufurahia ndoa za wengine, moyo wa kunyenyekea. Wewe ambaye ni mtu mwenye moyo safi, utamuona Mungu, utamuona Mungu. So I know and I believe as Pillar of Heart Worldwide Family Church, najua tuna wengi wanatamani kumuona Mungu. Tuthondeke ngoro, tuandae mioyo, tuisafishe, na sio kuisafisha kwa sabuni. Mwambie Bwana akupe Roho wake Mtakatifu. Kuna watu wana tamanio la kutenda vizuri, dimere mweni. Kuna watu wana tamanio ya kutenda mema, lakini katika hali ya kutenda mema inashindikana. Na kuombea Bwana akupe moyo safi, maana moyo ukiwa safi tutamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Niko na mama hapa atakusalimia nikimaliza ibada.
Na tukitoka hapa nataka niende kwa huyo mtu ambaye amemchapa. Sasa unaona mambo zingine mimi zinanipata, niko na shughuli zangu, nilikuwa niende kazi, kuna watu, kuna client wameningojea Thika Road. Jambo limenipata. Siwezi kubali mama ako na alama amewekwa hapa aendelee kudhulumiwa ili hali amenipata, amepita wachungaji wengi. Sijui nani alimwambia mimi nakuaga hapa. Sijui nani alimwambia mimi nakuaga hapa. Ni lazima niende nipatanishe. Sasa hata wacha hapa niende deeper. Let me go deeper here. Uko na rafiki yako wanawakosana na mtu mwingine ambaye pia ni rafiki yako. Wewe badala ya uwapatanishe, unashika hii unaongeza kidona chuvi kama niye ndageje koguo ngome ĩyo ũngĩramũringire ta ngoma kwacha ungemtwanga kama shetani. Ya. Kwani atakupeleka wapi? Ya ndingĩringwo ũguo niĩ. We nawe ũkorwo wĩ mũndũ mũkĩgu mũno na ndakweherera. Ndũnjĩre tũmũkore. Unaenda kwa yule mwingine. Namwambia Njeri aranjĩrire harĩa agakũnyitĩra we. We agakũmunya njuĩrĩ kamwe kamwe akĩmeragia. Badala ya kutafuta amani na kuwapatanisha wanaozozana, kazi yako ni kuwapiganisha. Mnajua rafiki yenu amepata matatizo, badala ya muombe, mnaenda mnafungua group ya WhatsApp mahali mtamuongelelea. Wewe unatoka na ma screenshot, unatoka na ma screenshot, na huwezi ukapiga screenshot mahali ambapo wewe ulikuwa unaongea. Unapiga screenshot mahali wale wengine walikuwa wanaongea, alafu unamtumia, unamwambia we ngwira niĩ ndĩ mũrata waku, reke ngwĩre ũrĩa marauga ngurubu-inĩ, mbona haupigi yako mahali uliongea mũcene umtumie. Heri wapatanishi kuliko wale ambao wanachochea vita. Ni mara ngapi umepatanisha watu? Wewe unajua fulani wamekosana na fulani, unapigia rafiki yako unamwambia my friend, niĩ mareke ngwĩre hena kaũndũ ngwenda gũkwĩra tondũ nĩwe mũrata wakwa, ũrĩa niĩ Wanjirũ aranjĩkire ira, Ngai ndiũĩ ngũkwĩra atĩa. Ũkamwĩra, Ngai, tareke nyambe amba tiga hanini nyambe nyume inegene-inĩ, thiĩ handũ tũkwaranĩria nawe. Kumbe wakati huo unamwambia wacha nitoke kwa kelele, unatafuta simu ingine, unampigia yule ambaye unapatiwa maneno yake, unamwambia rĩu rĩ, ndukarie, ndukarie, nĩekũhũrĩire kũheaga rũgano rwaku rwa ira, ndukarie, ngũgwĩkĩra loudspeaker ũigue ndeto iria ciothe ekũhe. Wewe hauwezi ukamuona Bwana, wewe hauwezi ukamuona Mungu. Badala ya kuwapatanisha, wewe unakuwa sumu katikati ya marafiki wako wawili na unajifanya malaika. Wale watu ambao wanajifanya malaika, walijifanya malaika mwaka huu wa 2020, na ndio walifanya ndoa yako ikaisha, urafiki wako ukaisha, ukafutwa kazi. Naomba Bwana, kuna statement nilikuwa nimeweka, kuna statement nilikuwa nimeweka kwa Facebook yangu siku ya leo asubuhi, nikaandika ya kwamba na Mungu akusaidie destiny helper wako asikutane na maadui wako barabarani. In Jesus mighty name. Ulipiganisha watu last year. Mi hata naona kama tumevuka mwaka. Umepiganisha watu mwaka wa 2020, umewapiganisha, umepiganisha ndoa, umepiganisha watu, umepiganisha kanisa, umepiganisha washirika, umepiganisha wazee wa kanisa, umewapiganisha. Let me tell you something. Wewe ambaye unawapiganisha badala ya kutafuta amani na kuizingatia, wewe, maandiko imesema ya kwamba kinyume cha heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Sasa wewe utaitwa mwana wa Ibilisi. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Maana kazi ya Kristo ni kupatanisha. Kazi ya Mkristo ni kupatanisha.
Yesu anaitwa Yesu Kristo. Wale tumeokoka tunaitwa Wakristo, maana yake tunamfuata Kristo. Yeye alipatanisha, mbona sisi hatupatanishi? Wengine wanasema leo ni siku ya makombora. Wengine wanasema leo pastor ni siku ya makombora. Unajua mimi sitaki nikudanganye, maana ninapokudanganya hainisaidii. Ni heri nikupe ukweli uliopo, ukweli wa injili hii. Hata kana kwamba hakuna faida kubwa nitakayoipata, kuna baraka nitakayoipokea kutoka mbinguni. Tuwaseme amen. Tunasikia zile nyimbo wanapiga huko tu, wanataka tu kuharibu injili. Na wanajua tu masaa hii ni masaa ya ibada tu. Upaga ni upumbavu ulio mwingi sana. Heri walio wapatanishi. Mimi nataka kuona watu ambao mwaka huu watakuwa wapatanishi, ndiposa waitwe wana wa Mungu. Oh my God, help me. Naomba Bwana nikakuwe moja ya wao ambao ni wapatanishi, na ndiposa nikaitwe mwana wako. Very simple. Ni wangapi wanasema nitakuwa mpatanishi mwaka huu? Wangapi wanasema nitakuwa Jason Ndirangu? Ni wangapi wanasema nitakuwa mpatanishi mwaka huu? Amen. Wale wanainua mikono, Bwana awabariki. Kazi yako ilikuwa ni kutumania audio, mkisengenya mama yako na sister yako, mkisengenya ndugu yako na dada yako, ukisanganya your boyfriend na marafiki wako, kumtoa nguo. Ulitumwa na shetani akakuanoint, akakumimina mafuta bila kujua. Mwaka huu tunapoingia 2021, naomba ubadilisho ndani yako, ndiposa ukuwe mpatanishi. Tiga ukorwo wi gathukia kahurithania, tiga ukorwo wi karogi nguno. Wacha kukua karogi nguno, kuwa Mkristo. Iga utukufu wa Bwana. Iga mambo ambayo yatakuwa msaada kwako. Heri wapatanishi. Mwaka huu naomba Bwana akachipua wapatanishi katika kanisa la Pillar of Heart Worldwide Church. Wengine wanasema nisamehe Bwana. Mungu akubariki. Wakati ambapo mtu anajua shida yake, wakati ambapo mtu anajua matatizo yake, unapojua kosa lako, Mungu anakusamehe na Mungu anakubadilisha. Kama una ombi la kubadilishwa, Bwana akubadilishe. Heri wapatanishi. Naomba Bwana akatufanye kuwa wapatanishi. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Najua tumeudhiwa sababu ya haki, tumechukiwa sababu ya haki, tumetukanwa sababu ya haki, tumewekelewa maneno sababu ya haki. Wacha tuendelee kuudhiwa. Ni mara ngapi umetukanwa sababu ya kuokoka? Ni mara ngapi umetukanwa sababu ya kuokoka? Ni mara ngapi umetukanwa? Ni mara ngapi umedhulumiwa? Ni mara ngapi umenenanenwa? Ni mara ngapi umesemasemwa? Oh, endelea kusemwa sababu ya Injili. Biblia inasema heri watakaposhutumiwa na kuudhiwa na kuwanenea kila neno mbaya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu, oh, this is wonderful. Kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyoudhiwa manabii waliokuwa kabla yenu. Waliudhiwa akina mitume, waliudhiwa waliotutangulia, waliudhiwa akina Stefano, walitwangwa mawe, walinyoroshwa, akina Paulo walifungwa, mitume walitendewa mambo makubwa. Heri nyinyi mnaoudhiwa sababu ya neno. Wakati mtu ananitukana sababu ya injili hii, mimi siogopi, najitia nguvu, na kaza mwendo, namwambia Bwana nipe nguvu ya kuendelea, maana kuudhiwa huu ni faida katika maisha yangu. Nimalizie kwa mstari huu wa 13. Ni nyinyi chumvi ya dunia, Lakini chumvi ikiwa imeharibika itaitwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Nataka tujue ya kwamba sisi ni chumvi, na chumvi ni lazima ikuwe na ladha. Kwa hivyo kama wewe umeokoka, usikubali kuwapiganisha Wakristo. Uliongea sana mambo ya wachungaji mwaka huu, umeongea sana mambo ya kanisa, mambo ya Wakristo wenzako, mara wadugu na dada. Nataka hiyo tabia ikakome. Ujue ya kwamba wewe ni chumvi, na chumvi inapokosa ladha, hiyo chumvi haiitwi chumvi tena, itatupwa na kukanyagwa. Naomba kusiwe na moja wetu atakayetupwa na kukanyangwa, atakayetupwa na kukanyangwa, maana hana ile ladha, hata anapowekwa chakulani haikolei. Naomba Mungu atusaidie. Naomba Bwana atupiganie. Kenyan girl, God bless you. Karibu sana baada ya kuwa nje ya Facebook kwa muda katika hali ya maombi. Karibu sana, tulikumiss. Watu wengi walikuulizia. We love you so much. Mungu awabariki. Hebu tuombe, nikuletee mama aliye hapa akusalimie na itakuwa jambo la baraka sana. Wacha tuombe. Baba mwema, mfalme wa mbingu na hata nchi, tunakuinua, tunakutukuza, tunasema ni asanti kwa wema na baraka zako. Asante sababu ya neno hili ambalo umetupa. Kila mtu amesaidika kivyake, maana Roho Mtakatifu wa Mungu ametushughulikia. Tusaidie kukupenda wewe, kukufuata wewe, kutenda jinsi utuarifu hivyo kutenda Bwana. Kila mtu amesikia neno lake, kila mtu ameongeleshwa kwa njia tofauti, amenenewa kwa njia tofauti. Naomba ukabariki wapendwa hawa, ukazidi kuwanenea na ukazidi kuwazungumzia kwa utukufu wa jina lako. Tusaidie Bwana kutii neno lako, kutenda jinsi unavyotuarifu kutenda. Utazidi kubarikiwa, tutazidi kubarikiwa, tutazidi kuinuliwa, maana Bwana, kila neno umeliandika ni lazima litatimia juu ya maisha yetu. Katika jina safi la mwanao Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Hebu kila mtu mmoja wetu aseme amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Mama, karibu sana. Nĩ ũĩ kwaria Gĩthweri? Ndũĩ kwaria Gĩthweri? Aya, nĩ ũkĩaria Gĩkũyũ nĩngũcoka ndarĩrie. Kwa rũgame haha nĩgetha nyone kana kamera nĩ ĩragũkinyĩra wega. Mama hajui Kiswahili, ataongea Kikuyu alafu nitakuelezea baadaye. Nataka usimame hapa ndiposa nikuteremshie kamera kama haikuoni vizuri na maũndũ mau nĩmegũkorwo me mega. Rĩu rĩ, woka wangora haha na warie na mũgambo mũnene nĩgetha wĩiguĩke.
Ĩĩ nĩguo.
Na wanyonia nĩ wahũrwo, ta kuhĩrĩria haha nĩgetha na ũrute, amba ũrute kamaski kau.
Ĩĩ nĩndatarario ngingo.
Mama ũyũ ũngĩmũrora ena nguraro gũkũ ngingo, ndiũĩ kana nĩ mũrona wega. Nĩ mũrona. No wagũtararia na muorania kĩ?
Niĩ tuorania tariki 25 rĩ, 25 nĩkuo kwĩ kĩmwana kĩa mũirĩtu wake gĩkoragwo gĩtarĩ na mũtwe mwega, gĩa kũu njikaraga.
Ehe. Kĩa ũ rĩu? Ehe, nĩ gũkombora kana nĩ kwanyu?
Nĩ gũkombora ti gwitũ niĩ.
Ehe.
Nĩokire na akĩhũra nyũmba mabati, ngiuma, ngĩmwĩra kĩarie nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ.
Mhm. Mhm. Ehe.
Akĩambia kũnjikĩria mahiga, cũcũ wao nĩanjĩrĩte oka hau hĩndĩ endaga kũruta area yakwa ya TV, oka ngoya mũiko ngamũmakia nĩguo ehe.
Mhm. Mhm.
Rĩu nĩguo ndamumagaririe na bara kĩhingo-inĩ gĩa kũu njikaraga.
Mhm.
Agĩthiĩ akĩhanda bara akĩnuma akĩnjĩtaga ngugi, kana nĩ njũĩ bei ya mabati, kana kũu nĩ kana nĩ ndĩhaga nyũmba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ngĩmwĩra nĩ wega, niĩ ngĩcoka harĩa andũ maiguaga kũu kũngĩ opposite kwao.
Aha.
Niĩ ndacoka ningĩ ndaikara nĩwe ũyũ.
Aha.
Ningĩ agĩũka akĩambia kũhũra nyũmba mabati, ona akĩrũkia nyũmba ibati.
Ehe. Ehe.
Arũkia nyũmba ibati rĩ, ngĩmwĩra kĩarie nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ karĩ kĩ ũrenda gũkũ.
Ehe. Mhm.
Ngĩcokera irumi iria anumaga akiugaga ngũbia yekĩrĩtwo nĩ kairĩtu gakwa nĩ yake.
Mhm.
Ngĩmwĩra thiĩ ateng'eretie kairĩtu kau.
Mhm.
Ndathi ndaumĩra handũ he gathoko hau kabara ga kũingĩra kwao rĩ, O ningĩ opposite ya kũu kwao magĩũka, nĩ maraigua ũrĩa ndĩrerwo, makĩnjĩra ũyũ nĩ mũgũrũki.
Mhm.
Ngĩmera atĩrĩrĩ, ũyũ nderirwo nĩ cũcũ wao ngamũtindĩka nĩguo ehe.
Ehere.
Ningĩ ũhoro wa nyũmba na rĩu gũka kũhũra mabati ũrokĩra kũ? Amenyete atĩa ndĩna thirĩ nĩ ũhoro wa mabati. Ndamũtindĩka nĩguo mwanake ũcio.